Londaga Kyando ni mtunzi na msimulizi wa hadithi mbalimbali. Londaga Kyando atakuwa kuletea mfululizo wa masimulizi mbalimbali kwa njia ya vipindi vya YouTube account. Lengo langu ni nini hasa kwa hakika? Lengo langu kubwa ni kutoa burudani, kuwafurahisha na kufanya kichwa chako kipumzike baada ya kazi nyingi na uchovu unaopatana na pilika za maisha. Siku ya leo basi, ikiwa ni sehemu ya kwanza ya hadithi yangu mpya kabisa, hadithi hii inabezi kwa 80% katika matukio ya ukweli yaliyowahi kutokea. Hadithi yangu nimeipa jina la Madness Love, nikiwa na maana kwamba mapenzi yanayoambatana na ukichaa fulani. Kwa nini nimeamua kuita hadithi yangu Madness Love? Na nimesema ili tukio ni tukio ambalo limewahi kutokea, kwa nikakusanya hivyo visa ambavyo vilinisisimua sana kwa hakika. Ukiungana na mimi Londaga Kyando, ama kwa hakika utafurahi, utaburudika na wakati mwingine utatoa machozi ya simanzi, kwa sababu simulizi hii inaumiza sana kwa hakika. Kwa kifupi kuhusu jina la hadithi yangu Madness Love, imetokana na neno mad. Neno lingine la pili linalounda mjumuiko wa kichwa hiki cha hadithi ni love. Kwa kuna neno mad afu kuna neno love. Madness Love. Kwa ufupi, hadithi hii Madness Love ni hadithi ambayo ni hadithi inahusisha mahusiano ya kimapenzi. Kwa asilimia kubwa, kisa kikubwa cha hadithi yangu kimetawaliwa na mahusiano ya kimapenzi. Kuna nini kilitokea basi katika hadithi yangu? Ninaomba uungane na mimi Londaga Kyando chini ya udhamini wa Zoo Entertainment kupata mfululizo wa hadithi hii, na haujachelewa. Leo ni sehemu ya kwanza ya hadithi yetu Madness Love. Niseme tu kwamba mfululizo wa hadithi hii ya Madness Love utakuwa ukikujia kila siku ya Jumapili kupitia akaunti yetu ya YouTube. Kwa leo tutaanza na sehemu yetu ya kwanza ya hadithi yetu ya Madness Love. Why Madness Love? Kwa nini mapenzi ya ukichaa? Kuna nini hasa kwenye hadithi hii? Ni kipi kimemfanya Londaga Kyando afuatilie kisa hiki? Ni nini kimemfanya Londaga Kyando mpaka kaandika? Ni yepi amemgusa katika kisa hiki? Kwa ufupi niseme tu, hadithi yangu ya Madness Love inawahusu wahusika wawili ambao haswa ndio wahusika wa hadithi hii yangu ya Madness Love. Wana vitu vingi sana wahusika hao wawili ambao kwa namna moja au nyingine wanayakisi maisha halisi kabisa ya vijana wa Afrika na pande zozote zile za dunia, kwa sababu dhana mapenzi ni dhana pana sana kwa hakika. Sehemu yetu ya kwanza tutapata kuona ni nini kilimsukuma mwandishi wetu msimulizi wako Londaga Kyando mpaka akaona kuna haja ya kushare hadithi hii na wewe unaisikiliza. Hadithi yangu ya Madness Love au mapenzi ya ukichaa inawahusisha wahusika wawili. Mhusika wa kwanza anaitwa Londaga na mhusika wa pili anaitwa Vanessa. Majina haya yaliyotumiwa katika hadithi hii ni majina ya kubuni tu, wala hayana uhalisia katika majina haya ya watu ambao wana exist katika dunia yetu. Kwa nitaomba nisamehewe ikiwa kuna namna moja au nyingine ambapo majina ya wahusika wangu wawili hao nilio kwenye hadithi yangu yatakuwa yakigusa baadhi ya watu kwa kufanana majina yao. Vanessa na Londaga ndio wanaopamba kisa hiki cha Madness Love, ambapo sehemu yetu ya kwanza inaanza. Sehemu yetu ya kwanza kuonekana ni siku ambayo ilikuwa imetulia kabisa, siku ya Ijumaa mnamo saa 9 za alasiri kwa saa za Afrika Mashariki. Moja kwa moja kukiwa na hali tulivu kabisa, anaonekana kijana Londaga akiwa ameshika mabegi anarudi. Anarudi kutoka wapi basi? Kwa kifupi, Londaga ni mhitimu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na alikuwa amekushamaliza miaka yake mitatu ya masomo, na leo basi alikuwa anarudi nyumbani akionekana mwenye furaha sana baada ya kumaliza masomo yake. Ifahamike tu kwamba Londaga Kyando au mhusika wa kwanza katika hadithi hii, yeye ni mhitimu kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambako alikuwa akichukua shahada yake ya masomo ya ualimu. Baada ya kumaliza masomo, Londaga ameamua kufunga safari na kurudi nyumbani ili kuungana na familia yake na kutoa shukrani zake kwa wazazi, ambapo Londaga anaishi na mama yake pekee. Baba yake alikwisha fariki tangu Londaga akiwa mtoto mdogo sana. Akiwa anakuja basi, anaonekana Londaga kwa mbali akipokelewa na kundi kubwa sana la watoto, kwa sababu ikumbukwe kwamba tabia kubwa ya Londaga mhusika wetu Ni mhusika mcheshi sana ambaye ni kipenzi cha watoto, ni kipenzi cha watu wazima. Kila rika wamekuwa wakimpenda sana Londaga kabla na hata baada ya kurejea kutoka masomoni. Kelele za watoto wakiimba na kumpokea Londaga ama kwa hakika zinamshtua mama yake aliyekuwa mbali kabisa na eneo hilo nyumbani akilisha mifugo. Ilikuwa ni siku hiyo tulivu ya Ijumaa ambapo mama mida ya jioni alikuwa akiwapa mabata pumba, bata kwa akipewa pumba ya kutosha chakula cha jioni. Mama anainua uso wake na kutazama akisikia zile kelele za watoto wakimlaki au kumpokea Londaga kwa shangwe na ndelemo. Mama anatoka kutoka mabandani na moja kwa moja anakimbia na kwenda kumkumbatia mwanaye. Kwa hali ya furaha, mama anamkaribisha kijana wake, anampokea mizigo na taratibu kabisa Londaga anaambatana na mama yake, wanaanza kuvuta hatua kuelekea ndani. Baada ya kufika ndani, Londaga anabadilisha nguo akionekana mwenye furaha sana, wakati huu mama yake akiwa jikoni akiendelea kuandaa chakula kwa sababu muda ulikuwa umekwenda na ni maandalizi ya chakula cha usiku. Baada ya Londaga kutoka, baada ya kubadilisha zile nguo zake, anatoka na kumfuata mama jikoni alipo. Kisha maongezi yanaendelea, huku Londaga akipokea pongezi nyingi sana kutoka kwa mama yake kwa kufanikisha masomo yake ambayo yalikuwa ni mawazo yake ya siku nyingi sana. Londaga anatoa shukrani za pekee sana kwa mama yake, akimshukuru na kuonyesha ushirikiano wa kutosha sana tangu kuanza masomo yake mpaka hatimaye siku ya leo anarejea. Lakini wakati huo wote Londaga hakuonekana mtu mwenye furaha sana, ni kama kijana aliyekuwa amechanganyikiwa. Ana furaha lakini furaha yake haikuonekana wazi, kwa sababu mama pia alilitambua hilo na akamuuliza Londaga, "Kunani mwanangu? Mwanangu umemaliza elimu ya juu. Kwa nini huna furaha tena? Kwa nini huna furaha mwanangu? Uliwaza sana kusoma. Mimi mama yako ni mjane, nimehangaika, nimepambana, nimekusomesha mwanangu. Wasiwasi wako nini Londaga? Mshukuru Mungu mwanangu umerudi salama." Lakini yote hayo yalionekana kutomuingia Londaga, ambaye muda wote huo alionekana ni kama mtu aliyepanic, na maisha yalikuwa yakimsumbua kwa kiasi fulani, kwa sababu ndoto zake nyingi alihisi kama hazitafikia mafanikio. Lakini kufanikiwa kwake katika kurudi salama lilikuwa ni swala lingine, swala la pili. Alionekana mwenye kukosa raha sana. Na baada ya maswali mengi kutoka kwa mama, Londaga aliamua atoe tu ukweli uliopo moyoni mwake. Akamwambia mama yangu, mama, asante mama yangu, nimefanikiwa kumaliza elimu, masomo ya juu na hatimaye mwanao nimerejea tena. Lakini mama, sina furaha tena. Sina furaha kama ilivyokusudiwa mama yangu. Sina furaha mama. Thank you for that. Nashukuru mama, umetoa ada, umehangaika, umenisomesha. Hatimaye leo nimerudi mama yangu. Lakini bado nimemaliza masomo ya elimu ya juu. Sioni uwezekano wa namna yote ambayo itanifanya mimi kuishi. Ah, my goodness. Basi hayo maneno yalimgusa sana mama yake. Mwisho wa siku akamwambia, mwanangu Londaga, mshukuru Mungu hata kwa kidogo ulichokipata. Elimu uliyoipata itakusaidia kwa mambo mengine. Londaga aliumia sana, akamwambia mama, hapana. Kabla ya kwenda kusoma elimu ya juu, mimi nilikuwa nikiuza maji. Mama, nimemaliza elimu ya juu tena niendelee kuhangaika maji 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 kila siku maji maji mama. Mama akamtia moyo mwanae, akamfariji. Hatimaye ni usiku nafika, wanapata chakula cha usiku na Londaga moja kwa moja anakwenda kulala. Baada ya Londaga kwenda kulala, mama alibaki jikoni akionekana mtu mwenye mawazo sana. Aliwaza ni nini hapa sasa kinachomuumiza mwanae? Ni kitu gani kinamtesa Londaga? Kuna nini katika kichwa cha Londaga? Anawaza nini? Kwa nini hana furaha na baada ya kutimiza ndoto zake tutegemea atakuwa na furaha? Kwa nini? Lakini mwisho wa siku mama anayapuuza hayo yote, anazima taa yake ya utambi na yeye kisha anaelekea ndani kwa ajili ya kwenda kulala. Ikumbukwe tu ni siku ya kwanza ya Londaga kuripoti kutoka masomoni baada ya kumaliza elimu yake ya juu kutoka chuo kikuu cha Dar es Salaam. Asubuhi kunapopambazuka, anaonekana mama akiwa bize kabisa akiandaa chakula na akiandaa chai kwa ajili ya matayarisho ya chakula cha asubuhi. Londaga anatoka akiwa bado sio mtu mwenye furaha sana. Anatoka anakaa nje na kuongea na mama yake, wakiongea maongezi hapa na pale, lakini baadaye Londaga anaingia ndani, anatoka na toroli lake, toroli la maji pamoja na madumu kadhaa. Yaelekea wazi kwamba Londaga ameamua kurudia kazi yake ya zamani baada ya manunguniko yake ya usiku wa jana alipokuwa akiripoti kutoka chuo kikuu. Anachukua madumu ya maji, anaanza kuyapanga kwenye toroli lake, tayari kabisa kuelekea katika biashara ndogo ndogo, na ni siku ya pili tu ikumbukwe baada ya Londaga kuwasili nyumbani. Lakini bado sio mtu mwenye furaha. Ni kitu gani kinamnyima amani Londaga? Je, ni kukosa uhakika wa ajira?
Kwa sababu ikumbukwe tu baada ya Mheshimiwa Rais wa awamu ya 5 kuingia, swala la ajira likawa changamoto sana katika nchi ya Tanzania. Na niwakumbushe tu wapenzi wasikilizaji kwamba hadithi hii inaakisi maisha halisi ya kijana Londaga. Yaani maisha halisi kabisa ya Kitanzania. Kijana huyu ni Mtanzania na maisha yanayomkuta msomi huyu ni maisha ya halisi kabisa ya Kitanzania. Basi Londaga anamaliza kupanga madumu yake kwenye toroli, lakini wakati wote huo akimuonyesha tabasamu mama yake, lakini tabasamu ambalo halina furaha ndani yake. Baada ya kupanga madumu yake kwenye toroli, Londaga anamsogelea mama alipokuwa amekaa akisukuma chapati. Anakuwa anaandaa chapati kwa ajili ya kupata chakula cha asubuhi. Anaongea na mama yake. Aliita kwanza kabla ya kuanza kuongea kitu chochote. Mama. Mama akawa kimya. Londaga akaita tena, mama. Mama akageuka na kumtazama mwanae. Kisha akamwambia, kunani mwanangu Londaga? Tangu jana usiku umefika, sio mtu mwenye amani, sio mtu mwenye furaha. What's wrong with you my son? What's wrong with you my son? Alijaribu kumuuliza mwanae, lakini bado Londaga akaonekana mtu mwenye furaha. Kwa muda wote huo akawa akitabasamu kwa lile tabasamu ambalo halina furaha ndani yake. Nini kinamnyima Londaga furaha? Kwa nini Londaga akose furaha? Lazima kuna kitu ndani ya moyo wake. Ni kitu gani? Na mama alikuwa na shauku sana ya kufahamu, kwa sababu alitegemea mwanae angekuja na furaha sana baada ya kuhitimu elimu ya juu, na tayari alikuwa ameshaanza kuvuka kuelekea mlaba wa pili, sababu mlaba wa kwanza alikuwa ameshaumaliza. Nini sasa kinamnyima furaha Londaga? Mama akawa na hamu sana ya kufahamu, na kisha akamshika mwanae kichwani akimuuliza, Londaga, hebu naomba uniambie, mimi ni mama yako na wewe ndio mwanangu wa pekee. Ikumbukwe tu kwamba katika familia yake na Londaga, Londaga ni mzaliwa pekee katika familia yao. Basi Londaga alivuta pumzi ndefu, kisha akamtazama mama yake, akatabasamu kwa tabasamu ambalo halina furaha ndani yake. Akamtazama mama, kisha akasema, mama, nimekuwa sina furaha sana, na mimi najua ndani ya nafsi yako mama yangu kwamba unafikiria mimi ninawaza nitaishije, kwa sababu swala la ajira limekuwa gumu sana. Uwezekano wa ajira katika nchi yetu ya Tanzania umekuwa ni mgumu sana. Lakini la hasha mama, mimi siwazi yote hayo mamangu. Nilishazoea kufanya kazi za kiume, nilishazoea kuuza maji, nilikuwa nikifanya vibarua vidogo vidogo. Kabla ya maisha ya shule mama, nimeishi maisha magumu, nimetafuta pesa, mama yangu amenisaidia kupata pesa mpaka nimesoma. So sina hofu na maisha mama. Lakini mama yangu, I'm trying to think about Vanessa. I'm trying to think about Vanessa mama. Vanessa nampenda sana mama yangu. Mchumba wangu nimekuwa sina mawasiliano naye toka nikiwa chuo mama. Yapata miezi 6 mpaka hivi leo nimerudi mama yangu, nimehitimu, lakini sina mawasiliano tena na Vanessa. Londaga akaanza kushukwa na machozi ya hasira. Alilia sana Londaga, kitu ambacho mama yake alionekana kuhamaki kiasi. Kwa nini mama alihamaki? Ikumbukwe tu kwamba mama yake wa Londaga hakuyapenda kabisa mahusiano ya Vanessa na mwanae Londaga. Kwa nini mama hakuyapenda mahusiano yake? Mama anaongea moja kwa moja akiwa mwenye hasira.
Ndio upendo upo, unampenda, lakini angalia wazazi wake wanakuchukulieje wewe, au wako vipi na wewe? Mwanangu, achana na hayo, tengeneza maisha yako, mambo ya Vanessa baadaye.
Londaga mwanangu, niseme mara ngapi? Niseme nini kuhusu huyo Vanessa? Nimeshasema Vanessa hakufai. Wazazi wake hawakuhitaji. Wazazi wake hawakupendi Londaga. Hata marehemu baba yake alikuwa hakupendi. Londaga anashtuka na anahamaki, anamwambia mama, ina maana baba yake Vanessa alifariki? Mama, nini kilimuua baba yake Vanessa? Ingawa kunipenda mama, ningeweza kuonesha siku moja kwamba nina nia ya dhati na binti yao mama yangu. I don't know. Nitamuona wapi tena Vanessa mama? Sifahamu, simu yake haipatikani, hapatikani. Mama alifoka sana kwa ukali, alifoka sana. Akaipua chapati ambazo alikuwa akizitayarisha, akaziweka pembeni na kwa hasira akaingia ndani. Alipoingia ndani basi Londaga akabaki amesimama na toroli lake, asijue la kufanya, akitazama uelekeo ambao mama yake alikuwa amekwenda. Baada ya muda mama anarejea kutoka ndani, anatoka nje na kumtazama mwanae. Anafoka tena kwa ukali. Utakuwa hivyo hadi lini Londaga? Wewe ni mwanaume, nikajua elimu itakusaidia kukukomboa achana na masuala ya mapenzi. Mapenzi mapenzi mpaka lini? Wewe umeshaambiwa familia kina Vanessa hawakutaki. Hawakufikirii. Ulishaipigwa wewe mpaka ukapelekwa hospitali tukahangaika kukutibu. Bado unalalama Vanessa. Vanessa amekupa nini Londaga? Umeona wasichana wangapi ukiwa chuo kikuu wewe? Umeona wasichana wangapi ukiwa masomo yako ya form 5 na form 5 na 6? Hujaona wasichana ukiwa form 1, form 2 mpaka form 4? Ni huyo huyo tu Vanessa? Basi Londaga anaondoka akionekana mnyonge. Mwisho wa siku mama anamwagiza tu mahitaji ya nyumbani na Londaga moja kwa moja anaanza safari yake akiwa na toroli lake tayari kwenda kuchota maji na kuendelea biashara zake ndogo ndogo. Akiwa njiani Londaga anakutana na watu mbalimbali wanasalimiana wakionyesha furaha sana. Kama nilivyokuambia kwamba muhusika wetu Londaga ni mtu wa watu, ni mtu anayependwa sana kwa hakika. Njia nzima alitembea akisalimiana na watu wakimtaka hai, naye pia alijibu hai akiwa mwenye furaha sana. Baada ya kuwasili kijiweni, Ilimpa wakati mgumu sana Londaga kwa sababu vijana wenzake walimpokea kwa shangwe sana. Siku hiyo ni siku ambayo walimpokea kwa shangwe sana kwa sababu yapata miaka kadhaa walikuwa hawajamuona Londaga akiwa bize masomoni Dar es Salaam. Na wengi walimpokea kwa shangwe, ila wachache walihamaki. Kwa nini Londaga amemaliza chuo kikuu na anarudi katika kazi yake ya zamani? Kwa nini Londaga aanze kuuza maji tena? Wao walitegemea baada ya Londaga kutoka masomoni huenda angekuwa na kazi kubwa sana ambayo ingemfaa, angekaa ofisini kwenye kiti cha kuzunguka. Kwa nini leo ajeuze maji? Walimuona kama mtu alichanganyikiwa. Walikwenda mbali zaidi na kuanza kumdhihaki. Lakini haikuumiza kichwa cha Londaga kwa sababu yeye ndani ya moyo wake alijua siri kubwa ni ipi ambayo itakuwa inaendelea ndani ya nafsi yake. Lakini wakati wote huo kichwa cha Londaga hakikuwa chenye amani muda wote. Alionekana mtu mwenye mawazo, ni mtu aliyechanganyikiwa, ni mtu asiyejua la kufanya. Tumeshapata siri ya kwanza kwamba kinachomtesa sana Londaga sio swala la kukosa ajira, sio swala la kurejea kutoka chuo kikuu asijue ataanzia wapi, ila ni masuala ya mapenzi. Londaga analia juu ya Vanessa. Vanessa ni yupi? Vanessa kafanya nini? Na Vanessa yuko wapi? Mimi na wewe bado hatujafahamu, na Londaga mwenyewe kwa nafsi yake hajajua bado Vanessa yuko wapi. Na kwa nini Londaga ametokea kumpenda sana Vanessa? Walianzaanzaje? Na kwa nini tumesema kisa hiki kina base katika hadithi ya kweli? Mapenzi yamegawanyika katika sehemu nyingi sana. Kwa nini tumeamua kuzungumzia mapenzi na kukipa kisa chetu jina la Madness Love, mapenzi ya ukichaa? Kuna aina fulani za ukichaa wa mapenzi zinaonekana ndani ya hadithi yetu ya Madness Love. Kuna mambo ya ajabu sana ambayo yataonesha simanzi, yatakufurahisha, yataleta ucheshi na tutafahamu ni kipi ambacho kitaendelea baina ya wawili hawa, ikiwa na maana Londaga na Vanessa. Londaga anaendelea pilika zake za kuuza maji, lakini bado akiwa katika linde zito la mawazo, akiwa amechanganyikiwa sana sijui la kufanya. Inafika sehemu hata wateja walipokuja kununua maji wakimwita Londaga lazima muamshe zaidi ya mara tatu mara nne, kwa sababu muda wote anaonekana mtu mwenye mawazo sana aliyechanganyikiwa. Hana ule muonekano wa kijana ambaye ametoka katika masomo ya elimu ya juu kuwa smart. Ni muda wote yuko lafu, mwenye kuchanganyikiwa. Je, Vanessa alitumia uchawi kumpata Londaga? Je, Vanessa alitumia limbwata? Je, wazazi wa Vanessa kuna namna wameifanya kwa ajili ya kumpumbaza Londaga akampenda binti yao? Hapana, isingewezekana. Familia ya kina Vanessa kwa kifupi ni familia ya matajiri na ni familia inayojiweza kwa kila kitu. Na familia ya kina Londaga ni familia duni sana. Ni familia ya maisha ya kati ambayo unaweza kanywa chai afu mchana usile ukaja kula tena usiku. Ikitokea bahati mbaya hata usiku pia unaweza usile. Ilikuwa ni familia ya kawaida sana, familia ya kutumana kununua mafuta ya taa ya 100, familia ambayo mtoto anatumwa kwenda kufuata unga kibaba nusu kilo, maisha yanakuwa yanaendelea. Tukikosa vitafuno basi tunakunywa uji. Ndio maisha halisi ya familia ya Londaga kwa wakati huo na mpaka tunapoenda kuzungumzia kisa hiki. Basi wengi wangeweza kuona kwamba Londaga amechanganyikiwa na maisha ya familia yao, kwamba amemyumbisha, amemchanganya, lakini la hasha. Si kweli. Kinachomuumiza Londaga ni swala la mapenzi. Mapenzi haya ni mapenzi aina gani mpaka amemsukuma Londaga aanze kuingia katika wimbi zito la mawazo? Niseme tu kwamba ilichukua muda mrefu sana kumfanya Londaga kuwa sawa kisaikolojia. Mama yake alipigana sana kuhakikisha mwanae anapata furaha. Kwa nini sasa Londaga anahangaika sana? Kwa nini Londaga analipigania penzi lake kwa Vanessa? Kwa nini Londaga ameng'ang'ana, amekwenda chuo kikuu cha Dar es Salaam? Kwa ufupi ni kwamba kile ni chuo kikubwa sana Afrika Mashariki na Kati, kina wasichana wengi sana warembo kutoka mikoa mbalimbali. Kwa nini huyu mtu huyu ameng'ang'ana na Vanessa? Kuna nini kwa Vanessa? Kwa hiyo ni lazima tufahamu kwa nini Londaga ameng'ang'ana kwa Vanessa. Basi niseme tu, ulikuwa na mimi msimulizi wako Londaga Kyando, chini ya udhamini mnono kabisa wa Zuu Entertainment. Usikose sehemu ya pili basi ya simulizi hii ya Madness Love, mapenzi ya ukichaa. Pia tunaomba usikose kusubscribe Ken Video Arts kwa mfululizo wa simulizi hii na kujipatia vitu kadha wa kadha kupitia YouTube account. Namba za simu za udhamini wangu wa Zuu Entertainment ni 0758 0748 25. Ninaomba nirudie tafadhali. Namba ya simu 0758 0748 25. Kwa ushauri wowote basi unaweza kututumia ujumbe wako kupitia kwenye hiyo namba ya simu. Namba ya simu pia msimulizi wako Londaga Kyando ni 0746 00 24 0746 00 24 84. Tunapokea maoni na ushauri wako ili kufanya maboresho ya simulizi hii. Pia niseme tu kwamba hawa Zuu Entertainment ambao ni wadhamini wangu, wao wanajihusisha na upigaji picha za video, upigaji picha za mnato, kushuti sherehe mbalimbali na matukio mbalimbali. Wao wanapatikana jijini Mbeya. Ukifika tu eneo fulani la mezani, hapo hapo piga namba za simu na wao kwa haraka zaidi watakufuata. Si lazima upige, unaweza ukabip kwa kutafuta kwa ajili ya kazi zaidi na ushirikiano mwema. Tukutane basi Jumapili ijayo katika sehemu ya pili ya simulizi yetu Madness Love. Ciao.